Kwa mfano, unatumia uzazi wa mpango hujawahi kupata mtoto, ama uko shuleni, ni maana yake hujawahi hata kujua mwili wako unafanyaje kazi, ukaanza kutumia uzazi wa mpango. Kila kitu tunasema kina uzuri, benefits, na kina maudhi. Ni maana yake kwenye kizazi chako na mambo ya kupata siku zako na nini, kuna vitu vinabadilika ili mwili wako usiwe tayari kupokea
Kupokea mtoto. Yes.
Kuna wengine ambao wakiacha mwili wao unachukua muda kurudi kwenye kawaida.
Bas.
Na kwa wengi ambao wameshafanyiwa operations au upasuaji kuangalia tumboni, kuna wengine tukiwapasua tunaangalia tumboni tunasema kwa kweli wewe hata tufanyeje itakuwa ngumu kupata mtoto sababu vitu vimekaa vibaya. Kitaalamu tunasema mwanamume yeye mbegu zake zipo zinajitengeneza kila siku.
Ndio.
Kila siku, kila siku.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana mwanaume anaweza akazalisha mpaka hata huko miaka ile, mradi aweze kufanyaje?
Kuhimili.
Kuifanya kazi. Kwa hiyo mwanamke au mtoto anapozaliwa wa kike, mbegu zake zinaanza kupungua. Kila siku ya Mungu zinaenda zinapungua. Uzae usizae zinaenda zinapungua.
Okay.
Nimeeleweka?
Yeah.
Ukianza siku zako lazima mbegu itakuwa inaenda kila mwezi, kama ni mbegu mbili, moja, anyway zinapungua. Kwa hiyo ukisema ukomo wa kuzaa kwa mwanaume ni tofauti na mwanamke. Kwa vieleweshwe zaidi. Kwanza tuseme kwa nini tunatumia uzazi wa mpango.
Yes.
Tumeita uzazi wa mpango sababu ni tunasaidiwa kupanga uzazi kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia hawa watoto, lakini pia kulingana na uwezo wetu ili tuweze kuishi vizuri.
Yes. Ndio.
Lakini kuna ile tunatumia uzazi wa mpango labda ndivyo sivyo.
Yeah.
Kwa mfano unatumia uzazi wa mpango hujawahi kupata mtoto, ama uko shuleni, ni maana yake hujawahi hata kujua mwili wako unafanyaje kazi, ukaanza kutumia uzazi wa mpango. Kila kitu tunasema kina uzuri, benefits, na kina maudhi ambazo ni zile side effects.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia uzuri wa vitu unategemea pia na mtu jinsi atakavyopokea hicho kitu, mwili wake utakavyopokea.
Ndio.
Lakini pia hayo maudhi madogo madogo ama side effects itategemea pia na mwili wako. Kwa hiyo kuna mwingine atapokea hivi kwamba uzazi wa mpango utamkataa, mwingine nakubali. Sasa kuna dhana ya labda sindano zinafanya mtu asipate mimba.
Yes.
Kimsingi ni uzazi wa mpango tunaotumia ambao mara nyingi ni vidonge, ni sindano, ni vipandikizi na hizi Vitanzi.
Ndio. Sindano, yeah. Vitanzi. Ndio.
Vina hormones.
Yeah.
Hormones ndani yake, isipokuwa labda IUCD ambacho ni kile cha kuweka.
Yes, yeah, cha kuweka chini.
Hakina hormone, kina kopa. Kwa hiyo homoni hizi zinafanya zifanye kazi na homoni zako za mwilini ili ziweze kubadilisha huo mzunguko ninaouongelea. Yaani vyote vinasimama pale kwenye mzunguko.
Kwenye mzunguko, yes.
Kwa hiyo vinabadilisha ule mfumo wako wa mzunguko ili usiweze kupata ujauzito. Ni maana yake kwenye kizazi chako na mambo ya kupata siku zako na nini, kuna vitu vinabadilika ili mwili wako usiwe tayari kupokea
Kupokea mtoto. Yes.
Sasa ukitumia kwa muda mrefu, kuna hormones zinabaki mwilini mwako ambazo zinaendelea kufanya hiyo kazi ya kufanya kwamba mwili wako usipokee ujauzito. Kuna wengine ambao wakiacha mwili wao unarudi kawaida bila shida, wanapata ujauzito.
Ndio. Okay.
Kuna wengine ambao wakiacha mwili wao unachukua muda kurudi kwenye kawaida. Ni kama tu watu wanavyo react kwenye vitu. Yaani kuna mwingine akiungua ataungua sana, kuna mwingine ataungua kidogo, kuna mwingine kuna chochote kitakachotokea. Kwa hiyo jinsi mwili wako unavyopokea. Sasa Sisi hatuwezi kujua mwili wako utapokeaje.
Ndio, ndio.
Ni maana yake ukishatumia uzazi wa mpango, tunasema sasa subiri, acha tuone mwili kama utafanya kazi ya kusafisha hizo hormones za ziada zitoke, urudi kwenye hormones zako za kawaida za natural, ili tuendelee kupata ujauzito.
Okay.
Kama
Kama kawaida.
si umeshapata ujauzito ukatumia uzazi wa mpango ili usipate ujauzito mwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa tatizo linatokea pale ambako hujawahi wewe kupata ujauzito. Kwa hiyo sisi hatujui mwili wako unafanyaje, ukaanza kutumia hormones ambazo ni uzazi wa mpango.
Kazi. Uzazi wa yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukija kutafuta mtoto tunashindwa tuanzie wapi. Lakini pia huwa tukatagi tamaa. Tunasema sasa tuache, hebu tuipe muda mwili iclear, yani isafishe, alafu tuone kama tutapata hapo mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kusema kwamba uzazi wa mpango utaleta shida ni uelewa huo. Nafikiri nimejaribu kuiongelea kwamba uelewa wa jinsi mwili wako unavyopokea kitu kipya.
Yes.
Mwingine atasema mimi sindano kwa kweli sipatagi siku zangu. Na mwingine atasema napata. Na mwingine atasema napata damu damu. Wote wako sahihi. Ni jinsi mwili wako ulivyopokea hizo hormones za nje.
Yes.
Inaingia mwilini mwako, wewe mwili wako umepokeaje? Umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa vizuri, na naamini hata mtazamaji wetu na yeye mwenyewe atakuwa ameweza kukuelewa vizuri, kwa sababu tunashukuru umeweza kutuelewesha kwa kina, kwa sababu hizi changamoto zimekuwa zikitokea kwenye jamii, pia watu wanaziongelea kwamba mimi nilikuwa nabeba mimba na mtoto wangu wa mwisho, labda tuseme kwamba nimebeba mtoto wangu wa mwisho mpaka saizi tangu nimeanza kutumia uzazi wa mpango nikaacha, mtoto ana miaka 12 saizi, lakini natafuta mimba nyingine nimeshindwa kuweza kupata mimba. Nafikiri hizi kesi hata wewe mwenyewe kwenye ofisi yako.
Hizi kesi zipo, lakini kila mmoja kama ninavyosema mwanamke yuko unique.
Yeah.
Yaani mtu asiende na experience ya mwingine.
Aha.
Fika kwa daktari, muelezane, alafu muone mnasaidianaje.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine wanapata maambukizi humo katikati, kwamba alijifungua baadaye akapata maambukizi humo katikati, akapata shida kwenye mfumo wake wa uzazi ambao labda mirija labda ikaziba.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwingine tunamshauri kwamba tumefanya kipimo hiki cha mirija, mirija imeziba, inawezekana uchafu uliokuwa unapata umeziba mirija, basi tunaweza kufanya hiki na hiki.
Ndio, ndio.
Mwingine tutamwambia sasa, wewe acha kabisa ya uzazi wa mpango kwa muda, tuone tukupe na dawa nyingine, na wengine wanapata. Yani kila mtu yuko unique.
Yeah, okay.
Tatizo tunalolipata ni kwamba watu wanapenda waende na mkumbo, kwamba mimi rafiki yangu aliniambia nifanye hivi na mimi ndo ninachokifanya.
Yeah.
Je, wewe tatizo lako umelijua? Kwa hiyo inatakiwa kwanza ujue tatizo lako ni lipi. Ukishajua tatizo lako ni lipi, basi ndo tunaweza kukushauri sasa wewe unaweza kwenda na kipi.
Yes.
Sasa hilo ndo tunataka kuelewesha wananchi kwamba tuelewe, tujielewe, elewa mwili wako, alafu upate na ushauri sahihi ambao utakusaidia kupata kile unachokihitaji.
One. Yes, yes. No ushauri.
Na mwingine huwa tunamwambia ukweli kwamba wewe ulijifungua kwa upasuaji, inawezekana ulipata matatizo wakati wa kujifungua, walikutoa kizazi. Kuna wakati kuna upasuaji wa dharura, tunaona kwamba shida sasa imetokea, unaweza ukafa, damu zimetoka nyingi, tunatoa kizazi. Lakini bahati mbaya labda hatukukwambia. Kwa hiyo unaendelea kutafuta mtoto huko, unapoteza hela yako na nini. Kumbuka ukishatolewa kizazi, basi huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo wengine tunafika mahali tunakwambia vipimo vimeonyesha hiki, sasa wewe kwa kweli inawezekana huko ulikopata mtoto kulikuwa na shida. Riziki, acha kupoteza hela yako, una shida hii na hii. Au mwingine tukamshauri tunakupasua twende kuangalia mirija yako, au twende kuangalia una uvimbe. Yaani wengine na wengine ni uvimbe tu.
Yeah.
Una uvimbe tunautoa, baadaye anapata ujauzito. Kuna kesi nyingine na mwingine hata sasa hivi amejifungua, tulitoa uvimbe, amepata ujauzito. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wewe unaweza ukawa navyo, lakini sio lazima rafiki yako awe navyo.
Yeah.
Kwa wewe uko wewe kama wewe, tafuta ushauri wewe na wewe na matatizo yako, usiangalie yale ya mwingine. Yale ya mwingine ni mwili wake na jinsi homoni zake zinavyofanya kazi, na wewe mwili wako na homoni zako zinavyofanya kazi.
Sana. Daktari, umetupa elimu nzuri na nashukuru vile vile kwa sababu umesema kiuhalisia kwamba hii ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata ushauri na kuweza kupata elimu juu ya kile ambacho wewe ulichonacho, na ndio dhima na dhamira ya Kilengule Health Online TV. Sisi kazi yetu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii na tunaielewesha kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wataalamu kama nyinyi, tunawafata, mnatoa elimu ambayo mwananchi anapoisikia, kama alikuwa na changamoto na alikuwa hajui anaweza akapata wapi suluhisho lake, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuwafikia na kuweza kuona ni namna gani nyinyi sasa mnaweza kuendelea naye, kwamba yatakayoendelea baada ya sisi kuweza kumkutanisha mwananchi na mtoa huduma, ina maana tunaamini ni mazungumzo mazuri na ni huduma nzuri. Sasa tumeweza kuona changamoto, tumeweza kuweza kujifunza kwenye hilo swala la uzazi wa mpango ambalo watu wamekuwa wakiwa na hofu nalo kwamba linaweza kuwafanya wakose uwezo wa kuweza kubeba mimba. Je, kingine tuitaka kuweze kujua maambukizi ya magonjwa ya zinaa yanaweza kawa pia chanzo na kisababishi cha mtu kuweza kukosa uwezo wa kupata mtoto?
Nafikiri nimeligusia wakati naongea kuhusu mambo ya mirija.
Ndio.
Kimsingi ni sababu hapa hatukuleta picha ya mfumo wa viungo vya mwanamke, lakini mirija yetu ambayo tunasema tubes ni vitu vidogo vidogo sana, na ni kitu kidogo tu kinaweza ikasababisha mrija huo kuziba.
Uzazi. Yes. Ndio.
Kwa hiyo maambukizi pia yanaweza kafanya ukapata shida kwenye mirija, yaani uchafu wowote.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunasema pia wakati tunaishi hasa kwa umri huu wa usichana, hebu tujaribu kuwa waangalifu sana, sababu kwa kweli kwa sasa nisiseme studies zilizofanyika, lakini kwa wataalamu wengi wanavyosema au wanavyoona kwa research zinazofanyika ni kwamba kuna hizi STI ama STDs ambazo zinaleta shida kwenye kutokupata mtoto, maanake maambukizi haya ya magonjwa ya zinaa.
Ndio. Ndio. Magonjwa ya zinaa.
Na hiyo inasababishwa na uchafu ukipandisha juu, unaziba mirija, unaleta kovu kovu, unafanya viungo vya mwanamke vikae kwenye mambo ya kushikana shikana kovu kovu, alafu njia ya mtoto inakuwa kidogo shida kupatikana. Na kwa wengi ambao wameshafanyiwa operations au upasuaji kuangalia tumboni, kuna wengine tukiwapasua tunaangalia tumboni tunasema kwa kweli wewe hata tufanyeje itakuwa ngumu kupata mtoto, sababu vitu vimekaa vibaya. Inawezekana uchafu umeathiri vitu vingi. Kwa hiyo kuna wengine tunawaambia ikiwa kuna uwezekano wa kizazi kiko vizuri, ikiwa kuna uwezekano wa kupandikiza labda upandikize. Sasa sijui, ndio maana nimesema hii topic ni kubwa na inawezekana muda hautoshe sababu bado nina wagonjwa wa kuona, lakini tunaweza kushauri kwamba sasa hapa usipoteze muda kuendelea kutafuta.
Yes.
Kwa kweli mirija yako tumeiona sio nzuri, nenda kwenye kupandikiza. Au tukakwambia tumejaribu kutengeneza, tumejaribu kuona kilichokuwa nasababisha, basi tumekupa dawa na tunakuambia usiendelee na uchafu. Sasa utasema uchafu ni upi? Uchafu huwezi kujua uliupata lini, uchafu huwezi kujua uliupata kwa nani, lakini mara nyingi tunasema baki njia kuu.
Ndio, ndio. Ndio. Ah.
Baki njia kuu sababu nikikutana na wewe, nikakutana na yule na yule na yule, siwezi kujua hata nilipata uchafu wapi na ambao utanifanya vibaya. Lakini angalau nikijua kwamba nina huyu mtu mmoja, siongelea hapa ukimwi,
Yes, yes. Hapa tunaongelea uzazi.
naongelea uzazi.
Yes.
Nikijua kwamba nakutana na huyu mtu mmoja, ni rahisi kusema haya, tunatibiwa kwanza, mimi na wewe, alafu tuendelee, tubaki wote wawili njia kuu, tuone kama tutapata.
Ndio.
Sababu sasa nikianza kuchanganya na yule na yule na yule, hata kama nikitibiwa haisaidii. Haisaidii.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna ule uchafu ambao tunasema huyu bado tunaweza kutibu, na kuna ule mwingine ambao umeshaathiri vitu vingi, tunasema vitu vimeshaharibika.
Okay.
Tukifungua tumbo tunasema
hamna chochote.
Kwa hiyo ni huzuni kidogo, yani ni sababu tu watu hawajui, lakini ni huzuni wakati daktari anafungua tumbo anakuta tumbo la mdada ambaye bado ni mbichi kabisa. Unamuona unasema nitaongea na wewe baadaye, lakini nikija kuongea na wewe nakwambia kupata mtoto kwa njia ya kawaida
ni changamoto.
Na hapo hapo ndo tunaongelea mambo ya mimba nje ya kizazi, kutungwa nje ya kizazi.
Okay.
Sababu kuna yani njia ya kumbuka yule mbegu ya kwangu mimi na ya mwanaume vikikutana sasa vinaenda kwenye njia ya mwanamke ili viende kwenye kizazi.
Ndio.
Sasa hiyo njia ikiwa pia ina changamoto, kuna siku kadhaa ambazo zimepangwa kwa ajili ya hiyo mbegu ifike kwenye kizazi.
Ndio.
Yaani inatoka kwenye tube ambayo ni mrija ifike kwenye kizazi.
Ndio.
Sasa hiyo tube ama huo mrija ukiwa na changamoto wa zile makovukovu manini, ni manake hiyo mbegu inakaa muda mrefu kwenye mrija.
Kwenye mrija, ndio.
Kitu ambacho hakitakiwi. Sababu kumbuka kila mara ikienda inaenda ikiwa inajimultiply ili kuendelea kufanya ukubwa wa kile kinachotakiwa ili kifike kwenye kizazi na kianze kukua kama mtoto. Sasa ikijimultiply na ikakaa siku nyingi zaidi kwenye mrija kabla haijafika kwenye kizazi,
ndio
ndo tunasema imegota kwenye mrija na imefanya ectopic. Kwa hiyo hata ectopic ukiangalia vizuri inatokana na changamoto za mrija, na changamoto nyingi za mrija zinatokana na uchafu ambao umesababisha mrija uwe na changamoto.
Uchafu
Kwa hiyo tukiongelea tena mambo ya magonjwa ya zinaa na yenyewe ni pana. Yaani kiufupi tuseme kwamba yule ambaye ana mume mmoja na mke mmoja ajitahidi kubaki hivyo, ajitahidi kuwa wasafi, na ikiwa atapata mtoto basi ajaribu kutafuta ushauri kama hivi tunavyotoa.
ndio
Lakini yule ambaye anaenda huku na huku huku na huku ana riski kubwa ya kupata uchafu wa kumfanya asipate mtoto. Asipate mtoto kwa maana ya kuharibu zile tube zake ama mirija yake au mfumo wote wa uzazi. Kuna wengine wanatoka usaha na kuna wengine usaha unakuwa tumboni sababu ya mauchafu yale. Kwa wewe unaweza kufikiria tu mtu ambaye ana usaha afu usaha umekaa kwenye kizazi, kwenye mayai. Usaha si ni muozo eh? Kwa vitu vinaanza kuoza. Umeona eh? Sasa sisi tunavyoviona yani inakuwa ni sio picha nzuri na sio muda mzuri, sababu ukija kuongea na mteja wako baadaye ulikuwa na lengo la kumsaidia wakati wa kumpasua, afu unakuja kumwambia sikusaidia. Umekuta usaha umefanya 1 2 3, inakuwa sio kitu
Ni kweli.
Kigumu.
Aisee, kumbe hili swala ni pana na sio la kitoto.
ni pana na ni ngumu, lakini Sio la kitoto.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Nafikiri tumeweza kusikia mwenye kuwa, tunasema kwamba mwenye kusikia na asikie.
Mwenye kusikia na asikie.
Mwenye kusikia na asikie, na mwenye kulibeba alibebe, lakini vile vile mwana kulitafuta ndo mwana kulipata. Kwa hiyo tunashukuru daktari ameweza kutupa elimu nzuri juu ya swala la uzazi na kutuonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo vinapelekea tunapata changamoto za kupata watoto na vitu gani ambavyo vinatakiwa kuweza kuhakikisha vimefanyika ili tuhakikishe tuko salama na kuweza kuwa na uhakika wa kupata watoto. Lakini vile vile bado amesisitiza jambo zuri zaidi kwa wewe binti, wewe msichana, aidha unasoma uko chuo au uko wapi, anakuomba, anakushauri daktari kwamba tafadhali baki njia kuu, kwa sababu Ukibaki njia kuu, chochote ambacho utakachokutana nacho utakuwa una uwezo, mahakama yako ya kichwa itakuwa ina uwezo wa kumshtaki mtu kwamba ni wewe. Sasa kama hauelewi, jana ulikuwa na CEO wa Kilengule Health Online TV, juzi ukawa na kijana wangu wa nyuma ya kamera, baadaye ukipata hili jambo itakuwa ni kipengele. Daktari, tunashukuru, imekuwa ni elimu nzuri zaidi na naamini kabisa kwamba itatusaidia. Lakini mwisho tukiwa tunaenda tamati, tuweze kujua, je, mwili huwa una kikomo cha kuweza kufikia kwamba kwa sasa ulipofikia mwili hauwezi tena kuweza kuzalisha na kuweza kupata mtoto?
Maswali yako leo ni magumu na maswali mengine yatakuwa majibu yake ni magumu, sababu kuna vitu vingine tunasema haviko straight.
Yes.
Lakini Mungu alivyotuumba, alituumba mwanamke mwanaume, na kwa kitaalamu tunasema mwanamume yeye mbegu zake zipo zinajitengeneza kila siku, kila siku, kila siku.
Ndio. Ndio, ndio. Yes.
Kwa hiyo ndio maana mwanaume anaweza akazalisha mpaka hata huko miaka ile, mradi aweze kufanyaje, kuifanya kazi.
Kuhimili.
Sasa mwanamke Mungu alimuumba tofauti.
Ndio.
Mwanamke Mungu alivyomuweka tumboni mwa mama yake, aliweka na viungo vyake na mbegu zake zikiwa tayari zipo. Kwa hiyo mwanamke au mtoto anapozaliwa wa kike, mbegu zake zinaanza kupungua. Kila siku ya Mungu zinaenda zinapungua. Uzae usizae, zinaenda zinapungua.
Okay.
Nimeeleweka?
Yeah, yeah.
Ukianza siku zako lazima mbegu itakuwa inaenda kila mwezi, kama ni mbegu mbili, moja, anyway, zinapungua. Ukifika kwenye umri wa miaka 45 na kuendelea, zinakuwa zimepungua sana, zinataka kuisha. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kuanzia 45, 50, 55 mbegu za mwanamke zinaishilia. Sasa kuishilia ni muda pia wa kupata mapacha. Unakuta wengi kwa muda ule, sababu nyingi zinakimbilia kuisha. Kwa zinaweza zikapevuka ikiwa mtu alipata mbegu ya mwanamume akapata mapacha kwenye umri huo, naye ni kawaida.
Kumbe.
Kwa hiyo baada ya miaka 55 kawaida tunasema mwanamke anaingia kwenye menopause. Sasa na yenyewe inategemea na mwili wako. Kuna wengine wanaingia 50, kuna wengine wanaingia hata 40, kuna wengine wanaingia 57. Kwa hiyo inategemea na familia yenu mnaingia lini, lakini mbegu za mwanamke tangu anazaliwa zinaanza kupungua. Kwa hiyo ukisema ukomo wa kuzaa kwa mwanaume ni tofauti na mwanamke, na mwanamke anaingia kwenye menopause ambayo tunasema kuzaa inakuwa ngumu, isipokuwa kwa siku hizi na utaalamu unaoendelea ndio tunaenda kwenye kupandikiza na nini, wanakupa dawa na nini, hivyo ni topic nyingine kabisa. Kwa hiyo ni ndio maana nimesema kuna maswali ambayo hayana majibu straight.
Yeah.
Lakini kwa hapa tuseme kwamba naturally mwanamke mbegu zake huwa zinapungua kila siku, na kadri tunavyokuwa basi zinaweza zikaisha.
Asante sana. Asante mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV. Niseme kwamba hatutakuwa na mengi zaidi ya kuweza kuzungumza. Tunampisha daktari ili kuweza kuendelea na shughuli zake zingine za kila siku. Leo tulikuwa naye na ameweza kutueleza mengi yaliyo mazuri, na vile vile tutampa nafasi ataweza kutupa ushauri wa mwisho na vile vile kutupa mawasiliano yake na ni namna gani ambavyo tunaweza kumpata na tutampata wapi, na tukiwa tunataka kusaidiwa tutasaidiwaje. Asante sana. Karibu daktari.
Asante mtangazaji, kama nilivyosema, mimi ni Dr. Furaha, watu wananifahamu kwa jina hilo, na ninapatikana Nyakahanga hospitali kwa sasa. Tuko tayari kusaidia sababu tunawiwa kusaidia kwa sasa, kwa maana ya watu wa Karagwe, wa Kyerwa na wengi ambao wanatufikia, wengine hata wanatoka Dar es Salaam. Kuna kesi kama kadhaa nimeshapokea kutoka Dar es Salaam, walikuwa wamesikia kuhusu tunavyofanya na wakaamua kuja na kwetu tuliwasaidia. Kwa hiyo tunapokea kutoka sehemu zote.
Kama nilivyosema, ni daktari ambaye nimesomea mambo ya uzazi na kizazi. Sasa wengine wakisikiaga daktari bingwa wa kina mama wanafikiri ninamjua magonjwa yote ya mwanamke. Hapana. Niseme vizuri kwamba niko kwenye uzazi na kizazi. Na wito wangu ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba ukiwa na shida njoo wewe kama wewe na mume wako ili tuweze kuzungumza tupate kuelewa shida yako ni nini. Usiende kutafuta majibu kwa wengine. Huyo ana shida yake. Inawezekana ya kwako ni ndogo sana na ukapata msaada. Na kuna wakati unaweza ukachelewa, tukaanza kuambia sasa umechelewa. Kwa mfano, kuna wale ambao wana mauvimbe kwenye vizazi. Anachelewa, anakuja na uvimbe mkubwa. Siku nyingine labda nitaonyesha picha ya mauvimbe ambao tunatoa. Kama jana nimetoa uvimbe mkubwa mno kwa mdada ambaye ana miaka 27. Hana mtoto. Na kuna watu ambao wanafikiria kwamba sababu hauna mtoto huwezi kupata uvimbe. Sio kweli. Yaani nimesema kila mtu ni unique. Na labda siku nyingine tukipata mtu ambaye atakuwa tayari kusema, kutoa testimony yake, anaweza akaitoa. Lakini ukiwa na uvimbe kwenye kizazi, kadri unavyouacha kuwa mkubwa, unaendelea kula kizazi. Tukiutoa ukiwa mdogo, tunakuachia na kizazi, kwa una chance ya kupata mtoto. Kwa hiyo usisubiri sana alafu mwisho wa mwisho tukasema huu uvimbe ni mkubwa, hatuwezi kuutoa, tunatoa kizazi. Kumbuka tukishatoa kizazi ndo basi. Kwa hiyo wito wangu ni huu kwamba ukiwa na shida ya kizazi ama uzazi, njoo wewe kama wewe na mume wako tuzungumze. Tutakachokiona tushauriane. Uzuri siku hizi tunasema tunaeleweshana, alafu matibabu ni makubaliano. Tunaweza kusema tusubiri tuone kama utajifungua, au kwa mfano kwa wale wa upasuaji tunasema tusubiri tuone kama utajifungua au tukupasue mara moja, sababu ya 1 2 3. Lakini tunakuwa tumekueleza hapa benefit ni hizi, hapa risk ni hizi. Kwa hiyo unakuwa umeelewa. Tatizo la watu wa Karagwe ninaona sasa hivi hata kama unampa huduma anakuwa na shida gharama, anaiona kama ni gharama. Ninafikiri kwa wale ambao wamesafiri na wameenda sehemu kubwa kubwa kama Mwanza, Dar es Salaam, hakuna gharama kubwa kwenye mwili wako.
Ni kweli.
Mradi uweze kupata kile unachokitaka.
Yes.
Na ulichokitegemea. Lakini kwa Karagwe tungeomba hata Kilengule TV iendelee kuelimisha watu kwamba afya ni gharama.
Ni kweli.
Na wakati unapata mtu sahihi wa kukusaidia, tunaomba usisite kufanya hivyo. Kadri utakapochelewa utakuta na matapeli ambao watakufanya vibaya zaidi. Kuna watu wengine ambao wamefika hapa walipasuliwa sehemu fulani, siwezi kusema, lakini wanakuwa wameharibiwa. Sasa ukimwambia kwamba sasa hapa waliharibu hiki na hiki, hatuwezi kufanya chochote. Ulitoa gharama huko, lakini hukupata mtu sahihi. Hebu tujitahidi kuanza kupata watu sahihi wa kukusaidia. Mimi inaniumizaga nikianza kumwambia mtu I'm sorry, hatutaweza kusaidia, wakati kumbe mwanzoni angeweza kusaidiwa. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha jamii yetu kwamba kuna gharama na hakuna mtu ambaye atakutoza gharama kubwa sana. Hii ni hospitali ya kanisa ambayo inatoa huduma. Tunajaribu tu kutoa gharama ile ambayo huduma zetu zisikwame. Nafikiri kipindi kile kilichopita tulipokuwa pamoja tena niliwaambia gharama za Nyakahanga sio kubwa, na niliwaambia muendelee kuzifuatilia. Kuna gharama zile za huduma. Umekuja ukajifungua ukapata mtoto wako akakwambia ulifanyiwa upasuaji ulilipa 85,000, sio hata 100,000, 85,000.
Kumbe.
Ukapata mtoto wako salama ukaondoka, alafu ukasema kweli gharama ilikuwa kubwa. Kweli kweli.
Hapana.
Kulikuwa na upasuaji, kulikuwa na watu watano walikufanyia upasuaji, ulipewa dawa za usingizi, ulipewa dawa, ulipewa nini, 85,000. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu walishaweka kichwani, Lakini ninafikiri kwamba waanze kufikiria kwamba mradi upate afya. Na mimi hapa sasa niendelee kuwaomba kwamba kuna upasuaji ambao kama ninavyosema ni upasuaji wa special, wa speciality, wa kibingwa.
Ndio.
Upasuaji huo hauwezi kuwa wa kawaida. Nikikaa kwenye mwili wa mtu nikaamua kufikiria nisaidie kumpa mtoto, kuna wakati nakaa hata masaa 3 nimesimama mpaka mikono inawaka moto. Upasuaji huo huwezi kulipa 100,000, sababu kuna watu watatu watanisaidia, kuna mtu wa usingizi, lakini kuna vifaa vingi ambavyo tutatumia. Kwa upasuaji huo tukikwambia gharama fulani, ninaamini na hata wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo ningeomba wananchi waendelee kukubali kwamba tunaenda sasa kwenye ubora, lakini ubora unaenda na gharama yake. Kwa hiyo tukubali hilo. Sisi tuko tayari kusaidia mpaka hapo tutakapotoka hospitalini hapa ama Mungu atakapotuita, lakini watu sasa nao watupe moyo wa kusaidia, sio wa kufanya tujisikie hatusaidii. Nafikiri wengi wameshapita mikononi mwangu, wameshapita hapo hospitalini. Matokeo yake nafikiri hata wewe Kilengule TV unayaona.
Yes.
Na wengi ninaamini wameshakuja kwako wakasema.
Ndio.
Na mimi ninafikiri ni neema tu ya Mungu, ila watupe moyo wa kuendelea kufanya hizi kazi na kuleta hata vifaa vingine vikubwa ambavyo vinaweza vikasaidia zaidi, ili wasio wanaenda huko Dar es Salaam sijui wapi, alafu wakapoteza hata na nauli na kulala guest na nini, tukawafanyia. Nafikiri nimesema, ninasema kwa hisia samahani, lakini kwa sababu kuna wengine ukimwambia upasuaji labda 300,000 hakuelewi.
Ndio. Anaona gharama kama kubwa sana.
Anaona gharama kubwa. Lakini upasuaji mimi nikienda kufanya Bugando ni 700,000 na milioni. Mimi huyu huyu. Mimi hapa nikaenda nikafanya huko ni 700,000 na milioni. Lakini sababu huku kijijini tunatoa huduma na sisi tunaelewa, tunamwambia gharama ambayo ni ile tu ya kurudisha vile vifaa ambavyo tumetumia, lakini bado anaiona shida. Ila yeye akienda Dar es Salaam atatoa milioni na zaidi. Kwa nini usipende kutibiwa hapa? Kwa hiyo kwa hilo naomba niishie hapo, na naamini nimesema ambavyo ningeweza kusema. Na kwa wananchi wa Karagwe, Kyerwa, Ngara, Misenyi na wengine ambao wangependa kutufikia, tuko tayari kufika. Kuna wengine wa Misenyi nimewasaidia na wanashukuru. Wengine wa Kyerwa ni wengi, hasa Mrongo. Ninashukuru kwa kuniamini watu wa Mrongo na watu wa Kyerwa. Watu wa Karagwe ni wengi, ila tutaendelea kufanya kile tutakachokiweza kadri Mungu atakavyotuwezesha, na nyinyi mtupe nguvu kama hii redio ambayo inaendelea, ili tuweze kutoa elimu na tuweze kusaidia hawa watu mapema kabla hawajafika sehemu ambayo haisaidiki. Asante.
Asante sana, asante sana daktari mbobezi. Mimi nizidi kusema kwamba tunashukuru kwa sababu umetupa muda na elimu yako ambayo umeitoa kwa jamii. Kiuhalisia naomba niseme kwamba elimu hii ambayo umeitoa na huu wito ambao umetupa haujaishia Karagwe tu peke yake. Ni wito ambao naamini unasambaa na utaifikia Tanzania nzima kiujumla. Lakini vile vile ningependa utoe mawasiliano yako ili kwa atakayewiwa kuweza kukufikia kwa njia ya mawasiliano, huenda yuko mbali, yuko Dar es Salaam, ana uwezo wa kukufikia kwa mawasiliano. Ningepata mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu ni Nyakahanga Hospitali ambayo ina tovuti. Nafikiri ukiingiza hiyo Nyakahanga Hospitali itakupa website yetu. Lakini pia namba ya simu ni na Voda 0767 084 362. Voda 0767 084 362 na Airtel 0787 663565. Huo ndo mawasiliano yangu, lakini pia unaweza ukaingia kwenye tovuti la hospitali na ukaweza kuona mawasiliano ambayo yapo ya hospitali Nyakahanga Hospitali ambayo inamilikiwa na Dayosisi ya Karagwe.
Uhalisia, tunashukuru daktari, tunashukuru na tunaomba utufikishie salamu zetu za Kilengule Health Online TV kwa mzee wetu mzee Bagonza, Dr. Bagonza, mwambie tunamsalimia na tunamtembelea mara kwa mara hapa kwake. Kwa hiyo sisi ni familia pamoja na yeye. Hapa tumefika mwisho na tumefika tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Hivi huwa tunakuambia ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu kwamba mwisho wa leo ni mwanzo wa siku na kipindi kingine.
Lakini
Kwa leo hatuna la ziada, tunasema asante, tukutakie siku njema na mapumziko mema na heri ya fanaka kwa mwaka huu wa 2025, ukawe wenye heri na baraka tele katika maisha yako. Asante sana.